Fanyika. Sasa sisi tunajiuliza, hivi MAKONDA kama mkuu wa mkoa anaruhusiwa kuwa na jeshi lake? Au MAKONDA kama mkuu wa mkoa aliwatoa wapi wale watu? Kama ni askari aliwatoa kikosi namba ngapi? Ana mamlaka hayo? Na kama ni raia wa kawaida anawafuga wapi? Silaha walipata wapi? Silaha zile ziko wapi? Wale watu sasa hivi wanakaa wapi na wanafanya nini? Zile silaha zina kazi gani? Na sio hizi ambazo zimempiga Lissu. Polisi wanasema hawa watu hawajulikani. Kama hawa watu hawajulikani, MAKONDA anajulikana. Sirro, mchukue MAKONDA, atakuambia wale watu walienda nao Clouds ni akina nani na wako wapi, walikuwa na SMG, wamezipeleka wapi na zinafanya nini. Sirro, anza na MAKONDA. Unasema huwajui MAKONDA, unamjua? Unataka ujue nani? Na Sirro anataka kutuletea kizungumkuti hapa. Anasema anataka apelekewe barua ya maombi ili aweze kufanya uchunguzi. Hivi anapozuia mikutano ya vyama vya siasa kwa taarifa za kiintelijensia, huwa amepelekewa maombi ya barua kwamba aje azuie? Anapomkamata Lissu amesema bombaja zimekamatwa Canada. Lissu alipeleka barua kwake kwamba njoo nikamate. Kwa nini anawakamata hao? Kwa nini usalama wa raia anataka mpaka apelekewe barua? Kwa nini? Na jeshi la polisi halikuundwa kwa ajili ya usalama wa rais, halikuundwa kwa ajili ya usalama wa serikali, limeundwa kwa ajili ya usalama wa raia na mali zao. Raia ndo hawa wanamwambia achukue hatua. Sasa sisi tunamwambia na tuko tayari kwa lolote. Sisi ni Watanzania, tunatekeleza haki yetu ya kitaifa, hakuna wa kutuzuia. Tunamwambia hilo la mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam tunasema amekwenda na wale watu. Sasa tukio la tatu ni tukio baada ya mkuu wa mkoa kuvamia Clouds. Aliyekuwa waziri wa habari, utamaduni na vijana Nape Nnauye aliunda tume ya kuchunguza ili waweze kujua ni nini kimejiri. Tume ilipoleta majibu, wakati waziri anaita waandishi wa habari yaweze kuzungumza nao, polisi walienda kuzuia Nape asizungumze na vyombo vya habari. Mbele ya polisi alijitokeza mtu aliyekuwa amevaa kiraia akataka kumpiga risasi Nape hadharani mbele ya polisi. Polisi wakiulizwa wanasema yule sio polisi, hawamjui. Tuchukulie kwamba hawamjui na sio polisi. Hawakumuona, hawakumuona. Ilikuwa mchana, walikuwa naye wakimzuia Nape asifanye mkutano, yule akataka kumpiga risasi, walikuwepo. Kwa nini hawakumkamata? Kwa nini hawakumkamata? Yule mtu yuko wapi? Ile silaha iko wapi? Inafanya kazi gani? Je, huyu mtu hajulikani? Sisi wote ni Watanzania, bila kujali itikadi zenu, bila kujali dini zenu, nyie waandishi wa habari na Watanzania wenzangu mlioko hapa, nani ambaye anaweza akadanganywa kwamba serikali ya Magufuli haihusiki na mambo haya? Angalia, angalia, angalia. Nape aliyetaka kuchunguza kujua ukweli wa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kuvamia Clouds alifukuzwa uwaziri. MAKONDA aliyevamia hajawahi kuulizwa, hajawahi kuulizwa. Hiyo ni haki ya wapi? Hata shetani hawezi kutenda haki ya namna hiyo. Haki ya wapi hiyo? Nimesema hilo swala la nini la Nape kutaka kupigwa risasi hadharani, na Nape akasema mimi kama waziri nataka kupigwa risasi hadharani, hivi raia wa kawaida wataponea wapi? Na mimi niwahakikishie Watanzania, kwa serikali hii ya Magufuli na mwendo huu na watu wasiojulikana, hakuna aliye salama. Tusidanganyane, hakuna aliye salama. Lakini sisi tunajua majeshi, nguvu, kuteka, vitisho duniani kote havijawahi kushinda dhidi ya haki, havijawahi kushinda.
Tutakufa mmoja mmoja, na tukifa damu yetu itamwagilia matunda yatakayozaa demokrasia ya kweli na uhuru wa kweli. Walikufa Afrika Kusini, walikufa Amerika, walikufa kila mahali, lakini lazima tuendelee na hatutaacha nchi hii ni ya kwetu. Hakuna mwenye hati miliki na nchi hii. Lazima viongozi wawe tayari kusikiliza wananchi na majeshi yetu yalinde usalama wa raia. Kitu kingine na niseme tu hapo kwamba wabunge zaidi ya 11 na viongozi mbalimbali wamelalamika kwa muda mrefu kwamba wanafuatiliwa na magari ya usalama, wanafuatiliwa na magari ambayo hayajulikani. IGP yupo, polisi wapo, usalama wa taifa wapo, ambao ni wataalamu sana kwa mambo ya kiintelijensia, lakini hakuna hatua ambazo zimechukuliwa. Kinachoonekana, kila anayemkosoa Rais Magufuli, kila anayekosoa serikali ya Magufuli yuko kwenye mikono ya hao watu wanaitwa wasiojulikana. Kwa haiwezekani watu wasiojulikana wakajibatiza utetezi wa Magufuli. Lazima awe yeye mwenyewe anafahamu. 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 Kitu kingine ni kutekwa kwa Roma Mkatoliki, msanii wa kizazi kipya. Roma Mkatoliki ni kati ya wasanii ambao alikuwa akitunga nyimbo zenye maudhui ya kukosoa na kushauri serikali. Wakati akiwa kwenye studio akirekodi wimbo wake ambao wao walihisi kwamba unawakosoa, alitekwa mchana na watu wenye silaha wakitumia gari aina ya Noah, kwa maelezo yake mwenyewe, wakampeleka kusikojulikana, wakamtesa. Baada ya kelele nyingi sana za Watanzania, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda akajitokeza akasema atapatikana kabla ya Jumapili. Mimi sijawahi kusikia kama Makonda ni mtabiri. Angekuwa kama marehemu Sheikh Yahya ningesema labda alikuwa anatabiri. Sijawahi kusikia kama ni mtabiri. Na baada ya kusema hivyo, haukupita muda Roma Mkatoliki akapatikana katika mazingira ya kutatanisha. Tunaamini Roma Mkatoliki aliwaeleza polisi namna alivyotekwa, aliwaeleza polisi na wangekuwa na chanzo cha kuweza kuchunguza na kujua nani alimteka. Hakuna uchunguzi wote uliofanywa, haiko taarifa yoyote ambayo imetolewa hadi leo tunapozungumza hapa. Tunataka kusema hawa watu ni watu wasiojulikana, hawa watu wanajulikana na serikali ya Magufuli. Kulipuliwa kwa mabomu kwa ubalozi, kwa ofisi, samahani, kwa ofisi za kampuni ya mawakili ya IMA. Mnajua wote location, mahali ambapo ofisi zile zipo ni eneo ambalo lina ulinzi mkubwa sana. Iko hatua chache kutoka makao makuu ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Iko hatua chache kutoka TAKUKURU. Iko hatua chache kutoka kituo cha polisi cha Selander na balozi kadhaa. Eneo lile lina ulinzi. Hawa watu wasiojulikana wenye magari, wenye mabomu ya kivita, wakaenda usiku, wakateka walinzi, wakatega mabomu, wakalipua ile ofisi bila mtu yoyote kuwaona, na polisi wasema hawa watu hawajulikani. Wanataka kutuambia nchi yetu haiko salama kiasi hicho? Wanataka kutuambia hata makao makuu ya jeshi yangeweza kalipuliwa? Wanataka kutuambia kituo cha polisi cha Selander kingelipuliwa? Hawa watu wanajulikana. Na tuangalie, manake ukisema hivyo kwa ujumla watu hawaelewi. Tuangalie kwenye ofisi zile kuna nani na kwa nini. Kwenye ofisi zile yuko Fatuma Karume. Fatuma Karume ambaye kwa muda ule alikuwa amechukua jukumu la kuongoza jopo la wanasheria wa kumtetea Tundu Antipas Lissu kwenye mambo ambayo amekuwa akizongwa na serikali ya Magufuli. Ofisi zile zimelipuliwa. Mpaka leo polisi hawajatuambia ni nini.
Hawajatuambia ni nini. Haikuishia hapo. Baada ya hapo, na kwenye press conference ambayo, yani kwenye mkutano wa waandishi wa habari ambao Lissu alifanya kwa mara ya mwisho, alisema pamoja na kusema kuhusu bombardier zetu kukamatwa Canada, lakini alimwambia IGP kwamba kuna gari Toyota Premio inamfuatilia na watu hao wapo wanamfuatilia kila anakokwenda. Hii ilikuwa taarifa rasmi kwa jeshi la polisi. Sirro anasema ilikuwa taarifa rasmi. Mimi nauliza, kumkamata Lissu kuhusu press ile alikuwa amepelekewa barua? Yaani mambo aliyosema Lissu ambao mwisho wa siku hawakuona hata sababu ya kumshtaki, kwa sababu hata msemaji mkuu wa serikali alikubali kwamba ndege zimekamatwa. Hayo Sirro aliyaona na akaagiza akamatwe, lakini kwamba Lissu anafuatilia, Sirro hakuliona, alitaka apelekewe barua. Katibu mkuu amefanya press juzi, ameongea kwa vyombo vya habari. Jana wamemuita kwenda kumhoji, aliandika barua kwamba waende wakamhoji. Kwa nini mambo ya usalama wa raia mpaka aandikiwe barua? Kwa nini mambo ambayo raia wanatumia haki yao kuikosoa na kuishauri serikali anataka aandikiwe, anawakamata bila kuandikiwa barua? Na Bavicha walipeleka barua ya kumweleza kuhusu matukio haya ya Lissu kufuatiliwa, barua kwa dispatch, lakini hajafuatilia. Kwa hiyo anadanganya umma kusema hata hiyo barua kupelekewa. Lakini swala kubwa la mwisho ambalo niseme kwa faida ya muda, yako mengi sana na nyinyi mnayajua, swala la Mheshimiwa Lissu kupigwa risasi zaidi ya risasi 38 akiwa kwenye eneo make, lazima muelewe muktadha ulivyokuwa. Lissu amepigwa risasi hizo akiwa amepaki gari nyumbani kwake Area D Dodoma, kwa wanayefahamu Dodoma, mahali ambapo ni eneo wanakaa wabunge, mawaziri na naibu spika, wanakaa, ni eneo la viongozi. Eneo lina geti na lina walinzi. Walinzi wa kwa naibu spika wana silaha na wapo masaa yote, lakini Lissu amepigwa risasi 38, hakuna hatua yoyote, hakuna mlinzi aliyechukua hatua, walinzi wenye silaha hakuna aliyechukua hatua. Wale watu wameingia, wamepiga, wameondoka salama bila kuguswa. Wanataka kutuambia hawajui. Lissu kwa nini? Lissu ameshasema kwamba anafuatiliwa, na Lissu anafuatiliwa kwa sababu Lissu anatumia haki yake ya kikatiba ya kuikosoa serikali na kuishauri serikali akiwa ndani ya bunge na nje ya bunge. Na kwa sababu hiyo Magufuli na serikali yake wamekuwa na uadui mkubwa sana na Lissu. Na nitawaambia, siku Lissu anapigwa risasi Dodoma tarehe 7, Rais alikuwa anapokea taarifa ya kamati ya Almasi na Tanzanite hapa Dar es Salaam. Alisema, nikimsikia mwenyewe, kihuni kikatili. Tunajua wako wengi watapigwa risasi, tutapigwa risasi. Tupo.
Tutaendelea, hatutanyamaza mpaka watumalize Watanzania wote, wabaki wao na genge lao la watu wasiojulikana. Lakini sisi tuko kwa ajili yao, tuko kwa ajili yao. Kwa ndugu zangu, mimi nitaka niseme hayo na mengine anaweza kuja kumalizia makamu mwenyekiti bara Profesa Abdalla Jumbe Safari, na ili baadaye aweze kutupatia way forward. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza.